Na kuna ya juu. So wakati alikuwa dormitory ya chini, matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani. Na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili, kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na manusura wengi. So ningeomba hizi sheria zifuatwe, na zaidi nasema pole kwa wenye wamepoteza watoto wao na wengi wenye wako hospitali na wenye wamepata watoto, tunaomba muombee hao wengine na tudumishe amani. Ningeomba serikali pia ichukulie hatua kali ama kuna uteketevu wote wa sheria ama kuna chochote kenye kilichangia hii jambo na ni human made, naomba serikali ichukulie sheria.